Kuna baadhi ya watu huwa wana argue kwamba watumishi wa Mungu kuwa na mabaunsa wale security guard ambao huwa wanawazingira. Kuna watu huwa wanaongea vibaya, lugha za kukashifu, kukejeli kwamba hawa hawana Mungu, maana kama wangekuwa na Mungu, Mungu angewalinda. Jamani, Biblia inasema kwamba tunalindwa kwa nguvu za Mungu. Kwa hiyo kuna wakati nguvu za Mungu huwa zinakulinda, lakini pia Mungu anaweza akatumia kitu cha aina yoyote au uwepo wowote kukulinda. Kwa hiyo ona huyu mtumishi, nafikiri huyu ni padri wa kanisa Katoliki ambako alikuwa anahubiri, na ujumbe ambao alikuwa akiutoa ulikuwa unahusu ni kwa jinsi gani wanawake wanaweza wasiingie mbinguni. Mwanamke mmoja huko akawa amekasirika, akapanda kwa kasi stejini, alafu akaenda akamsukuma. Kwa hiyo kama angekuwa ana bodyguard tayari wangeweza kumzuia. Hebu uone hapa.
A lady pushing a celebrity Brazilian priest off a stage.
Unaona?
Here it is again in slow motion.
Unaona?
It was originally thought that the priest was preaching on how obese women could not go to heaven, but later confirmed that this was not the case. What would you do if somebody pushed you off a stage? Please let me know in the comments below.
Sasa umeona hapa huyu anasema kwamba huyu ni padri hawa, ni priest wa Catholics wa huko Brazil. Ndio amekuja akasukumwa na huyu mwanamama. Na kabisa huyu alikuwa anakemea, alikuwa anafundisha ni kwa jinsi gani kwamba akina mama hawa wanaweza wasiingie mbinguni, akawa anafundisha pale. Nini kimetokea? Amekuja mtu kama kasirika akamsukuma. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa watumishi wa Mungu ambao tayari Mungu amewainua, ni vizuri mkawa na bodyguard, ni vizuri kabisa. Msije mkaenenda sawa sawa na dunia ilivyo. Yesu mwenyewe alikuwa na wanafunzi wale 12, alafu akafanya na wengine 70 zaidi. Lakini Yesu mwenyewe pia alipokuwa anakwenda mahali pa siri pa kuomba, pia alikuwa ndiye mwenyewe. Alikuwa anamchukua Petro, Yohana pamoja na Yakobo. Ni sawa, ni wanafunzi wake, ni disciples wake, mitume wake, lakini pia kwa namna moja ama nyingine pia walikuwa ni sehemu ya ile sehemu pia ya ulinzi. Kwa hiyo Mungu anapokuinua katika utumishi wake, jamani, tuwe na hii akili, tuwe na haya maarifa, tuwe na hii hekima. Kwa sababu mtumishi wa Mungu utakuta unachambulia vitu vingi sana. Pinga wachawi, unapinga washirikina, wakati mwingine pia labda kumetokea maovu katika nchi, labda ukasimama ukayakemea. Lazima ujihakikishie ulinzi. Lazima uhakikishe kwamba una ulinzi wa kiroho. Wakikuja kiroho hawakuwezi, kimwili pia hawakuwezi. Ona sasa huyu ambacho kimetokea.
After this baby, you're about to witness a lady pushing a celebrity Brazilian priest off a stage. Here it is again in slow motion. It was originally thought that the priest was preaching on how obese women could not go to heaven, but later confirmed that this was not the case. What would you do if somebody pushed you off a stage? Please let me know in the comments below. You're
Tujifunze wote, watumishi wa Mungu wote, tujifunze umuhimu wa kuwa na bodyguard. Amen.